Okay guys, cheki hapa, hivi ndo jinsi ya kwenda kustake. Ya, unaenda kuswap. Okay, unaenda kuswap, unaenda kuswap. Make sure umeshaweka USDT kuanzia 102 na hakikisha una BNB hata angalau za dola 2 au dola 1.5 hivyo. Uwe na dola 102 USDT B20, alafu uwe na BNB at least hata za dola 1 au dola 2 kama gas fee zikiwepo tu hapo. Yes, baada ya hapo utaklik hapo kwenye browser hapa. Click kwenye browser, utaklik hapa juu. Utaklik hapa juu hapo kwenye kusearch. Then utaweka ile link ambayo umepewa, ile link ya kuingilia. Link utatumia watu wote. Kwa mara ya kwanza utaisearch hapa, lakini mimi nimeshaitumia, kwa hiyo nitaklik tu hapo kwa ajili ya kuifungua. Sawa. Utaifungua hapa. Baada ya kufungua hapa, hakikisha una BNB, sawa? Kama gas fee, uta launch. Tenda ku launch hapa. Launch app. Kama mara kwanza uta log in. Itakwambia log in, sawa? Kwa utaweka password. Uta confirm afu utaweka password, uta log in. Baada hapo address yako itakuwa inaonekana hapa juu hivi. Tena hivyo juu umesha log in. Kwa baada ya log in na umeshaweka USDT kuanzia dola 102 na una BNB pale. Ya, hakikisha minimum ya kwanza dola 102. Kwa unaweza kuweka 500, 600, 700, 800 hivyo. Umeona? Yes. Kwa tunaenda kuswap USDT kwenda kwenye OLY One alafu tuka stake. Kwa uta click hapo kwenye mistari mitatu kushoto. Hapo naenda kuswap na kustake. Kwa hiyo nitaangalia hapo, uta click kwenye swap. Uta scroll chini na click swap. Then USDT zako kama unazo zitakuwa zitasoma hapa. Kwa utakachofanya, nataka ni stake zote. I mean nataka ni swap zote, uta click kwenye max hii asili hapa kwenye 100 kusudi zije zote. 100 afu itajiandika hapa. Utapata OLY 3.82. Sawa, kwa baada ya ku-click 100 zitasoma hapa, utaklik hapa kwenye approve hapa. Approve hapo. Baada ya hapo itakwambia unataka kukanili, ni kama inakukumbusha tu kwamba unataka kuswap, utakubali hapa, uta agree hapa. Sawa, uta click hapa. Hapa. Uta click hapa tick. Baada ya hapo uta click next step. Sawa, nakwambia maelekezo ya contract USDT transfer. Yes. Nakwambia unaenda ku transfer. Sawa. Unaenda ku transfer kutoka USDT kwenda nani OLY One. Kwa hiyo utakubali hapo kwa approve. Sawa, amekwambia uwe na BNB HPD kidogo sana. Ndio maana ambao unaweza hata za dola 2. Unaweza ukatumia mamiaka, ni kidogo nakata. Kwa hiyo utaklik approve. Tayari imeshakuwa approved. Kwa hiyo utakachokifanya utamalizia kwenye kuswap. Sawa. Kwenye kuswap. Afuta confirm. Sawa. Confirm. Uta confirm hapa chini kidogo sana nakata. Uta confirm hapa tena. Usubiri confirm. Tayari. Nakwambia swap imeshakuwa success. Kwa umeshapata OLY One. Hizi hapa zinasoma balance OLY One 3.86. Hizi hapa. Kwa baada ya kuswap hivyo utakliki hapa juu tena kwa ajili ya kwenda kustake sasa. Unaenda kustake. Sawa. Hapa tunaweza tukazichungulia kwanza huku, je zipo? Kwa turudi kwanza huku nyuma tuangalie hapa. Kwenye wallet hizi hapa zinasoma hapa guys. Hizi hapa, hizi hapa. Wazi. Hizi hapa za dola 200. Kwa hiyo tukifanya tunaweza sasa kustake. Kama kawaida browser, paste link pale juu unafungua. Na launch hapo. Then naenda kustake. Kumbuka umesha swap, kwa unaenda kustake. Utaklik mistari mitatu shoto. Utatakiwa uchague hapa. Kuna no locked na locked staking. Nifafanue kwa haraka haraka. No locked hiyo haina hela. Ina hela lakini kidogo. Haina compound. Cha kwanza utakiwa haina compound. Hii ya kwanza haina compound.
Sawa, haina compound. Kwa kama unalipa 1% ni hiyo hiyo utakuwa unalipa, hamna compounding kwamba profit na mtaji vinakulipa faida. Kama utakuwa unalipa 1% ni hiyo hiyo ya mtaji wako. Kama dola 1000 utakuwa unalipa 1% hiyo hiyo ya dola 1000. Na muda wowote unaweza kutoa mtaji na faida muda wowote. Hiyo ni ya kwanza. Sisi tunadili na hii na hapa ndo kuna hela. Na ya. Hii ya pili ukiingia hapo, sawa? Unachagua unataka kulock kwa muda gani? Kwa siku 5, kwa siku 180 au kwa mwaka. Kwa utachagua. Uzuri wa hapo ni kwamba ninafanya compounding, inakulipa profit na mtaji, kesho inakuletea profit. Yaani mtaji na faida vinaunganishwa, kesho vinakuletea profit. Umeona? Lakini pia uzuri wake unaweza ukawa unatoa profit kila siku, ila mtaji mpaka ule mkataba uishe ndio uweze kuwithdraw faida. I mean mtaji. Ila faida unaweza ukafanya compound kila mwezi, unachomoa mtaji, unachomoa faida, chomoa faida. Kwa mfano maybe umeanza na dola 1000, ukaweka siku 100, I mean mwaka au siku 180. Dola 1000 ukipiga compounding kwa mwezi inajikuta inakuletea dola 1000 kwa mwezi inakuletea kuanzia dola 500, 600 plus. Umeona? Hapo ukiweka dola 2000 je? Hapa kwenye nanili ukiweka dola 1000 sawa kwa mwezi siku 30, yaani ukiweka hapo kwenye locked kwenye siku 30 ukiweka dola 1000 inakuletea kuanzia dola 300 mpaka 400. Just imagine umeweka dola 1000 inakuletea kila mwezi dola 300 mpaka 400. Hapo kwenye haijapanda, ikipanda inaweza kuleta dola 500 plus, lakini inacheza kwenye kuanzia dola 400 ukiwa na mtaji wa dola 1000 kila mwezi. Uone kama ni maokoto kako nje nje. Ukifanya compound miezi miwili inakuwa ni more money. Miezi mitatu ni more money. Kwa kama unaogopa maybe umekopa sehemu, sawa, unachukua dola 1000 unaweka kwenye miezi 6 au mwaka. Unafanya kila mwezi unatoa dola 400 au dola 300 au dola 500. Yes, kwa mimi nitaenda kuingia hapa kwenye locked. Kisha click hapo, utakuja kuchagua hapo una lock kwa muda gani. Na click hapa hichi kimshale. Na click hapa, then unachagua hapa. Asilimia kama kawaida, walipa kuanzia 0.3 mpaka 1 kwa masaa 12. Kwa mimi nachagua, ngoja nichague ya miezi 6 hii. Unaweza kuchagua hata mwaka, mimi nachagua miezi 6. Sawa? Kisha chagua miezi 6 utaona nasoma hapa. Baada hapo na click all, nataka stake zote. Kama unataka stake kiasi utaandika hapa, lakini nataka stake zote, nita click hapa kwenye max. Sawa? Kwa nita click hapa kwenye max. Max zote zimejijaza hapa. Kwa nitakachokifanya nitakuja ku approve hapa. Haina mambo mengi. Nitakuja ku approve. Yes, nita approve hapa. Watakuletea ku confirm, ku approve gas fee kidogo hivyo uta approve. Utasubiri kidogo. Alafu itakwambia stake. Utamalizia ku stake hapa. Click stake. Kisha click stake itakwambia confirm ku stake. Sawa. Ku stake all hizo hapo, hizi hapa all. Kwa utakubali ku stake hapa. Confirm. Subiri kidogo hapo. Itakwambia staking success. Kwa hapo tumesha stake na mzigo umeshaanza kurun. Umeona? Mzigo umeshaanza kurun. Yes, kwa tutakachofanya tutarudi kwenye dashboard. Sasa tatu juu kushoto narudi dashboard. Utaona mzigo wa stake hapo. Huu hapa. Umestake hapo. Masaa 24 yakipita utaona mzigo unakuwa unapanda hapo. Utakuwa unapanda, unapanda. Yes. Kwa iko hivyo. Hii nilikuwa nimeweka dola 100 kwa ajili ya kutest. Hapa nataka nitie mzigo. Hii ni kwa ajili ya nani maelekezo. Yes. Nahisi imeeleweka vizuri sana. Kwa kama hujaelewa unaweza ukauliza, ila imejitosheleza. Kwa hapa tayari nimesha stake dola zangu 102 na kwa siku 100 sio. Lakini profit kwa inaingia hapa, unaweza kutoa muda wowote. Kama nilivyokuambia unaweza kufanya compound ya mwezi. Kuna watu wengine wamekopa milioni 5, milioni 10, na stake siku 180 au siku 365 unakuwa na stroke kila mwezi au kila baada ya miezi miwili. Umeona? Kwa hiyo ipo hivyo. Asante sana na hizo umeelewa. Kama hujaelewa uliza before hujafanya chochote. Ni rahisi na ni simple. Asante sana. Yes, kama una changamoto unaweza kuniambia. Ila hakikisha ushajisajili. Sawa. Japo hii video inalenga kuelekeza jinsi ya kustake. Yes, kuswap na kustake. Kama hujahakikisha before kufanya yote, unatakiwa uingie hapa uangalie ushajisajili. Una click hapa mistari mitatu. Sawa. Alafu unashuka hapa kwenye community. Hapa.
Community unatakiwa iwe hivi, akaunti yako iwe hivi hivi, umeona, iwe hivi. Ukikuta hapa ngai hapa, unatakiwa uweke address ya mtu ambaye amekushirikisha, unaweka hapa, unaweka address yake hapo, afu una submit. Utaona kitu kimeandikwa hapa submit. Kwa unaweka address ya mtu aliyekualika, alafu una click submit. Yes, hivyo tu. Kwa kama hamna uje confirm, hakikisha una confirm before hujaendelea. Yes. Yaani fanya hii before hujaweka hela. Kwa hiyo utahakikisha hapo inasoma address ya mtu aliyokualika, ndio unakuja kuna nini kwenda ku swap na ku stake. Asante sana. I'm dropping the mic. Niite Mr 24 hapa. Angalia video, unaweza ukatumia na mwenzako akajifunza.